JMCTV Podcast. Real talks, real vibes. Top sound, let's learn. Be informed and entertained. JMCTV, your podcast.
Yo.
Halo halo.
Woza woza.
Halo halo. Ni mbaya.
Ai, ukiniona nimejaa ngori.
Umejaa ngori.
Mi nimejaa ngori naye.
Kama venye tu umejaa kwa screen.
Si ndio? Ai, kujaa ngori, kujaa kwa screen pale manyumbani, si ndio?
Ah. Lakini yeah.
Yes, mtazamaji ukituona jua ni JMCTV, tumekaa podcast hapa ingine noma zaidi, si ndio?
Mwecheche. Ingine mwecheche.
Tunaipiga tukiwa tumejaa ngori, si ndio?
Kama venye tumejaa tu kwa screen.
Yes, na ukiangalia unaona tuko in white, lakini yangu ni imeongezwa juu juu, iko na nyongeza juu. Timu yangu ni ya power, si ndio?
Ah.
Hatuwezi endelea bila power.
Hii ni timu ndogo hii. Hii ni timu ndogo.
Timu gani?
Hata hii.
Wewe kwanza ngoja kidogo. Sasa wewe una support Arsenal.
Eh. Hii ni timu kubwa. Yenye iko top of the table.
Arsenal. Jana kulienda aje?
Achana jana. Achana na jana.
Arsenal jana.
Unajua tunataka aje?
Okay. Eh,
Tunataka kuwapelelea. Si hatuna pressure.
mnapelelea nini?
Hatuna pressure na hii ligi, hatuna pressure.
Ehe.
Eh. Hata leo tulikuwa na timu tulikuwa madhania tuko nyuma ya Chelsea.
Ehe.
Si hatutaki kushikiwa Man City, tunataka sisi wenyewe tujishikie.
Eh. Ulikuwa nyuma ya Chelsea, si ndio? Mi nilikuwa kwa Man City.
Hatukuwa nyuma ya mtu.
Angalia
Eh, lakini si hatukuwa nyuma ya mtu. Si hatutaki kukua nyuma ya mtu.
hata
Si tunataka tujishikie. Hatutaki kushikiwa ati sijui tumeshikiwa. Ndio tukishinda hiyo kikombe mtuambie sijui kama si sisi kutushikia sijui nini.
Eh.
Hatutaki hiyo. Si tunataka sisi wenyewe tujishikie.
Eh. Eh.
Tujishikie kama ndio Man City tumushike, tumnyoroshe.
Eh. Arsenal ni timu ya wana sana juu hakuna kikombe saa hii mlioiona lini kikombe?
Achana vikombe. Achana vikombe.
Eh, lakini mnang'ang'ana hata timu mna Chelsea imegongwa 3-0.
Acha. Lakini Chelsea unaweza ilinganisha na timu zingine kweli?
Eh, timu gani? Si nyinyi mmenyoroshwa ni jana eh.
Na Bournemouth.
Eh, si mmenyoroshwa?
Nyinyi mmecheza na Bournemouth.
Aya bado.
Eh?
Eh. Wewe wacha bana.
Ni mbaya nakwambia. Nakwambia ni mbaya.
Kama mlinyoroshwa mmenyoroshwa eh.
Lakini acha nikwambie kikombe tunataka ni hiyo yenye tumebakisha. Na tumebakisha na lazima tuchukue.
Wapi?
Hii nayo tunachukua.
Sawa, tutawekelea tu beta hapa tu, haina mambo.
Tunaweza ekelea. Tuwekelee ngapi?
Tutajiekelea punch punch.
Tuwekelee ngapi? Na mafans wanaona.
Si ndio? Punch punch.
Mafans wanaona.
Na wenye wananisupport kabisa.
Dhao. Dhao.
Wacha tuwekelee punch.
Eh.
Eh, tusiumizane. Twende na economy ya Kasongo, tusiumizane, si ndio?
Isipo. Yenyewe Kasongo anatupeleka mbio.
Kabisa.
Kasongo naye anatupeleka mbio.
Yes. Yeah, kabisa hata tukipelekwa mbio tunapaa na zizi hata pia tujikaze, una get?
Hata Tunajituma eh.
Tunajituma. Mwanarika kama ako pale mbele, pale nje ajitume, asije akasema oh, serikali imenifanyia.
Eh. Hata useme ati hakuna kazi. Kazi ni mingi huku nje.
Yes. Yeah.
Eh, kazi opportunities ni mingi huku nje sana. Useme ati sijui hakuna, oh, kila siku serikali serikali.
Yes.
Find your way, ukue special.
Uh-huh.
Yaani ukue unique kivyako.
Yes.
Come up na idea. Unaweza fanya hivi na hivi eh. Fanya kenye unapenda by the way.
Yes.
Umenotice unajua kufanya kitu unapenda kuna venye unasikia,
Walai.
kuna venye una kumotivate.
Hiyo inakumotivate sana.
Tuseme unapenda kufanya kitu fulani na kuna venye tu ina nini?
Eh.
Ina flow yenyewe.
Lakini sasa kuna kufanya kitu unapenda lakini hailipi. Hiyo nayo inakujanga in a different way.
Hiyo nayo unaona kufanya kitu unapenda na ilipi aje? Utafanya aje kitu yenye unapenda na ilipi?
Saa hii kama saa hii YouTube, si saa hii kitu tunapenda ni podcast.
Eh.
Si itakuja ilipe.
Eh.
Lakini saa hii chenye kinahitaji ni bidii, consistency, yes, na material na sangod mbele.
Sasa ndio hiyo, ndio hiyo sasa. Na ujue lazima kukuwe na testimony. Huwezi amuka leo uende kama ni kama uniambie ati utoke mtoto atoke class 1 aruke 1 2 3 4 5 6 7 8 aende hadi 8.
Iwezi, iwezi.
Lazima kukuwe na process hapo hivyo katikati. Useme aje wewe ukifika mahali unatamani kufika, semage aje nilikuwa hivi na hivi, na una motivate msee fulani hapo hivyo nje pia.
Yes. Kabisa.
Eh.
Si ndio?
Eh.
Now, on a serious note, tukiwa kwa hiyo point ya Kupenda chenye unafanya ama kufanya chenye unapenda, si ndio? Zote vice versa vile utaichukulia. Mazee, this is a podcast episode 1 JMC TV. Nikiwa nyuma ya kipaza sauti, tuko wawili, tujitambulishe, si ndio?
Yeah.
John Muema comedian, mimi nafanyanga vitu mingi sana. Mi ni videographer, photographer, kitu yoyote faa, yes, yeyote inahusiana na media, that what I do, na ndivyo tunasonga tu hivyo hivyo.
Ah, mimi naitwa Sema Mascot.
Yes.
Pale hivyo TikTok Nakuru Mascot. Ukiona tu watu wakubwa madori fulani hapo hivyo wanakuata hao, eh? Wana dance dance tu hivi.
Yes.
Wanakustua stua, wanatingika tingika. Huyo ni mimi. Ukitaka kunibook, enda pale hivyo TikTok, search Nakuru Mascot, namba iko hapo hivyo kwa bio.
Kabisa.
Unaniita kwa event yoyote.
Kabisa.
Ruracio, Mugithi night, clubbing, kila kitu. Kila kitu niko hapo hivyo kuburudisha. Best mascot in Nakuru. Hata si Nakuru, Kenya mzima.
Yes. Si unasonga kila mahali.
Kenya mzima ukitaka, hata Sudan ukitaka nikuja na kuja.
Kabisa.
Ndio hiyo.
Na tunaweza wabeba bado. Mimi naweza wabeba, mi ni kadere wa nduthi.
Huu ni pirate.
Naweza wabeba bado, so kama uko unataka delivery nikuletee hata kama ni Nairobi, mi nitakuja, si ndio?
Huu ni pirate mwenyewe.
Tupromotiane, au sio?
Ndio hiyo.
So kwa hii podcast tutakuwa tunaongea mambo kadha wa kadha.
Lifestyle.
Yes, mambo tofauti tofauti.
Najua mnaona dust huko nje, tutakuwa tunaongelea hizo dust zenyu.
Kiweko. Yes. Relationships.
Mnatuambia pia hapo hivyo kwa comments kenye mnataka tuongelelee, iweke hapo.
Yes. Na si kutupatia material, material tuko nazo, lakini zenye mnasikia ziko na uzito zaidi, mwetuwekelee kwa meza yetu, si ndio?
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Tukizichambua kila kitu inakuwa fiti, tukijua mtu alifika aje mahali hako.
Inakuwa mwecheche.
So far watu wako na story, ma story ziko man.
Kila mtu ako na story yake manze. Kama mimi naweza kuambia nishauza mananasi.
Mananasi. Like mananasi ni part of hustle. Yes.
Lakini by the way, okay, for me naweza sema hard time ni kuandikwa, kuchorwa job mahali.
Kuajiriwa. Yes, kuna
Alafu kuna venye nimenotice huku nje kuna opportunities mingi sana.
Yes.
Sijui kama unanipata.
Naelewa.
Kuna opportunities mingi sana. Unaweza come up tu na idea tu hivi. Na ukawa create kitu ikue kubwa sana.
Yeah.
Ukikuwa tu umefocus tu hivi, unaweza come up na idea na ikusongeshe mbele.
Si ndio?
Manze.
Kabisa, kila kitu chenye kinahitajika ni discipline first. Discipline kwa chenye unafanya, discipline kwa pesa, disciplines kwa masaa, kila kitu chenye unafanya masaa yake ni gani, wakati ni gani, unafanyia wapi, alafu nikipata hii pesa kesho nitafanya aje, si ndio?
Sana. Lakini mi kwa
Discipline kwa kila kitu, si ndio? Number 2, consistency, si ndio?
mbaya, hiyo ni mbaya sasa. Hiyo sasa ndio hiyo.
Isikuwe saa hii leo tumedrop episode 1, tunakaa wiki, episode 2 hakuna.
Ati hatuleti ingine. Hiyo ingine inakuja.
Sasa tutakuwa tukifanya nini hapo?
Fanya finya hiyo nini? Finya we cheki.
Subscribe button,
Finya hapo hivyo, finya hapo hivyo. Hiyo button ya red.
ulike, si ndio?
Haikucost kitu yoyote na huwezi kufa.
Yes.
Finya tu hapo.
Yes, tukisema ni ingine mwecheche itakuwa sasa inawakujia pale manyumbani, msupport vijana.
Bro to bro. Ni mbaya hiyo. Bro to bro.
Yes, JMC TV podcast na maguest lazima tuwalete. Kama uko na story interesting about children, about life, about work, kila kitu, relationship, si ndio?
We come. We come.
Watu wanatendwa pale nje, si ndio?
Bedhe, watu wanaona vumbi. Dust. Sasa kama sasa nikakwambia mimi vumbi nimeona.
Ehe.
Ai buda, utastuka.
Bana jo.
Nasikia utastuka.
Vumbi.
Vumbi after vumbi.
Kila mtu anakuanga na story yake ikifika ni kwa mapenzi.
Kila mtu anakuwa okay, kukosa kale kadem kamoja, kushai kufanyia kitu, wakosa usingizi the whole night.
Yes. Yeah. Kabisa.
Yaani unakaa tu hivi unaona tu walai hivi hadi hadi unaweza jihang.
Ushaikutana na mtu hivi ukampenda, alafu inaendelea inaendelea hivi, nyi wote love at the first sight, si ndio?
Inaitwa aje na kizungu? Boss.
Ama ni wapi?
Ati love? Love?
At the first sight, si ndio? Mara ya kwanza kukutana ama mumekrashiana, mumependana.
Ndio hiyo. Yaani unaona tu. Alafu sasa shida ni moja. Shida inakuwa moja. Shida inakuwa moja. Unayempenda hakupendi. Anayekupenda humpendi.
Umpendi.
Na yeye anapenda mwingine ampendi.
Na yeye Sasa iko hivyo.
Si ndio?
So utapata wewe kuna dem tu kama mimi, acha nijiongelelee. Mimi sahi kuna dem fulani tu ako mahali. Naona tu dem tunaweza enda na yeye mbali sana. Na kuna mademu wengine hapo hivyo 50 wako nyuma. Eh? Okay, wanashinda wakisimp lakini mimi siwataki.
Yeah.
Huo mmoja tu ndo anakukula kichwa. Alafu unapata huo mmoja hakutaki. Anataka mtu wake mwingine.
Mwingine
Mwenye hamtaki. Sasa iko hivyo.
Yes.
Na hiyo ukisikia watu wakisema life is so unfair, Ni ukweli.
Life is so unfair.
Sasa
Unapatananga tu na mtu mwenyewe, wewe mwenyewe afit kwa maisha yako. Una get?
Yeah.
Na katika pirika pirika za kutafuta unakutanana na yule wako lakini unakosa kunotice. Si ndio? Ndio maana mapenzi inatutesa hapa nje, si ndio?
Jiongelele.
Eh? Kila mtu ako na life yake ya love history.
Mimi mapenzi for now ni tesi.
Mimi nayo,
Mapenzi ni tesi mimi.
Niliavulia shati.
Mimi mapenzi ni tesi.
Niliavulia shati.
Kwenye tu niko fine. Niko best.
Yaani inakuwa niko hii side mimi ni mkubwa lakini inakaa mapenzi inanifanya ni kama na support Arsenal. Guy.
Sasa Arsenal inaingilia
Sasa surely. Loser.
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 Alita loser.
Kwani si ndio?
Okay. Haya, acha tuende Mosmos.
Ehe.
Mbona sasa kila mafans wote wa Man U, Man City wana hate on us?
Ni juu nyinyi ni loser. Hakuna kitu hata mnapeleka nyumbani.
Mbona basi
Tunaweka trust in you guys, mnagongwa.
Ona, acha tuongee. Sasa, na kama
Mkijaribu kung'ang'ana kuamuka ndio hawa nyinyi tena. Bournemouth iliwafanyia nini hivyo hivyo.
Lakini tuseme aje, hii season ni yetu. Si mlisema sijui ati sijui tumepoteza kikombe ya Carabao. Kikombe ya Carabao ni kidogo. Sisi tunataka hii kubwa. Sasa nyinyi, wewe si ni wa Man U?
Sasa season yenu.
Huwezi linganisha mfano wa Man U na mimi. Unapata Arsenal, kuna hiyo time yenye tulikuwa na game. Kwa wiki tulikuwa na game kama 4. Man U nyinyi mnacheza kama hiyo time mlituchapa.
Yeah.
Hiyo ni kubahatika. Mimi nakwambia hiyo ni kubahatika.
Hakuna kitu kama Hakuna kubahatika.
Haya, sikiza. Hiyo wiki unapata tuko na game kama ngapi? Kama 4, si ndio? Haya, Man U mko na game ngapi? Moja.
Moja tu.
Sisi tumetravel, tumeenda, tumerudi, tumeenda, tumerudi, tena tumechoka. Hata tulijaribu.
So muache kutembea ndio msichoke.
Si ati tuache kutembea.
Ndio mpate hata kikombe season yenu.
Si ati, tufanye aje ndio ikuwe fair. Si pia nyinyi mkuwe na hizo game muone kama mnaweza toboa.
Si ni sawa, wewe tulia, hata tukue na game ngapi?
Mkianza kuwa na
Nyinyi losers, hakuna kitu kama hiyo.
Aya. Uzuri tumebet. Mafans wakionaga.
Si ndio?
Punch.
Punch, punch.
Tusipobeba. Hiyo siku kwanza na kuo, lakini nimenotice. Kuna kitu nimenotice.
Maybe ya uji. Kikombe ni ya uji. Season ni yenu ya kutembea tembea.
Sikiza, kuna kitu nimenotice. Kuna klabu fulani hapo lakini sitaitaja. Nikienda tu kuwatch ball nikiwa huko tunachapwa. Sijui hiyo.
Mnachapwa.
Sijui mbona.
Juu hata hiyo klabu ni loser. Inaweka hiyo game na inajua tu mafans wataenda home wakilalamikaga vile wamegongwa.
Wa.
Usiende huko lakini ni kila mahali.
Usitake jua.
So kila kitu iko tu hivyo. Haya.
Malcolm anasemaga aje? Ni mwecheche.
Machaji na monyo manyonyo hii ni moja mocheche.
Machaji usitake jua. Usitake jua man.
Usitake jua, si ndio?
Wao ndio wako na beef na KLG.
Mbona?
Eh?
Sasa wameulizana nini?
Sijui Machaji Manyonyo anasema sijui mambo ya kinywero. Anasema na yeye nani? Aitwa aje? KLG.
KRG.
Oh, KLG aliambia Malcolm. Aitwa Malcolm ama ni Malcolm?
Malcolm.
Malcolm. Sijui nani alichokoza mwingine by the way. KLG akakuja akaambia Malcolm whatever, sijui ni Malcolm ama ni Malcolm.
Vile tu anaitwa, bora tu tunamjua.
Venye tu anaitwa, bora tu anaitwa jina. Jina si ni yako boss. Akamwambia wewe na hiyo akili yako hakuna mahali unaenda. Hiyo akili yako ya hakuna. Sasa nikashangaa aje, hao wase wawili unajua wanakaa funny.
Kiaje?
KRG ni content creator, Malcolm pia ni content creator, lakini KRG okay, kila mtu anafanya vitu zenyewe hata si usitake jua. Usitake jua.
Sasa usitake jua, si ndio? Lakini chenye kiko ni aje? Huwezi sema ati hiyo akili haitapeleka mtu mbali. Huyu jamaa juzi tu alikuwa anasema angalia, alituonyesha vile anaana Facebook, si ndio?
Na ndio nakulia.
YouTube inamulipa, si ndio?
Haya, na bado yeye hakai tu kurekodi kama sisi. Yeye anaendesha trailer kule.
Truck. Anaendesha majuu.
So mshahara inaingia, kila kitu inaingia.
Yaani huyo jamaa
So KRG ni sawa, respect yake iko. Ako na do, sijui saa hizi zinatoshana aje, anaweza turushia kakitu.
pesa ni yake.
Eh, si pesa ni yake na mjuanga alikuwa na do.
Eh.
Sasa sijui nini. Unakuja katikati sana, songa huko. Kwani unataka kunipenda wewe?
Eh.
Songa songa kidogo.
Eh, boss.
Songa kiasi.
Boss.
Bas, hapo sasa.
Boss. Boss, kwani uko na ubaya?
Nilikuwa nakuelezea story ya KRG.
Kwani uko na ubaya? Eh.
Unaona sasa hata kamera inatuona vizuri.
Eh.
Story ya KRG. Iko aje?
Eh.
KRG ako na do.
Mm.
Si ndio?
Eh.
Lakini pia usione mtu mwingine akifanya hustle yake.
Mm. Mm.
Huyu jamaa anajitumanga sana. Na ni role model wa vijana wengi sana.
Wase wengi sana by the way.
Sasa KRG surely akianza kuambia mtu kama huyo, aangalii si Malcolm peke yake.
Mm.
Angalia wenye anafuata. Watafeel aje? Huyu jamaa ako na generation tu.
Eh, by the way.
Ni kama Andrew Kibe.
Lakini Kibe unaona unasikia ki make sense?
Yeah, mimi I support Kibe 100%.
Huyo jamaa, mi huyo jamaa mi siwezi msupport.
Wallahi, mimi lazima ni support Kibe, mimi nakuwa nyuma yake man.
I swear. Huyo jamaa ah. Ndio maana yeye ni wa Man U.
Huyu jamaa aya ya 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 ya.
Ndio maana yeye ni wa Man U. Ah.
Eh, juu nyinyi ni maluza.
Hakuna. Si pia Kibe si alitoka majuu.
Vitu zote hata Kibe kitabu yenye ameandika. Ni sawa, alikuwa majuu.
Kibe si alitoka majuu. Si alitoka majuu.
Ehe.
Alikuwa afanya hizo sijui nini zake.
Eh, ma podcast.
Whatever.
Ehe.
Alikuwa anafanya.
Eh.
Akakuja huku, mbona alikuja? Si alifukuzwa huko.
Juu ukweli uuma.
Alifukuzwa.
Ukweli uuma.
Alifukuzwa.
Akiambia watu ukweli wanamchukia. Ukweli huo unauma.
Okay, sikatai.
Saa hii ni watu wangapi? Most ladies hawapendi Kibe.
Ah, okay.
Twende vizuri.
Sasa mimi ni msichana.
Juu vitu zote wanafanya na vitu zote huongea.
Mi ah. We mimi ni msichana.
Oh, ngoja.
Mimi oh, boss unanitusi.
Ngoja, umeenda hiyo direction. Haya, ni sawa. Mimi sijasema, ni yeye anasema.
Ah ah. Ah ah, wewe jamaa unanitusi.
Fine.
Wewe jamaa unanitusi.
Ni wewe unasema.
Wewe jamaa unanitusi.
Sasa, okay, tuende tu vizuri.
Eh. Eh.
Watu wengi hawapendi Kibe. Cause ni life coach. Huyu mtu akikwambia kitu, hiyo nayo ni ukweli. Kwanza ikifika ni wakati wa mapenzi, okay, relationship.
Okay. Mm. Ah, ya, hapana.
Okay, kama ni transaction.
Hiyo nayo anakuwaga ameuma nje.
No, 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 no.
Mambo na mapenzi anakuwa ameuma nje.
Haezi kuwa anauma nje.
Mungu moja, anakuwa ameuma nje.
Na acha nikuulize aje.
Eh.
Okay, kitu moja huwa anasisitiza sana.
Mm.
Kijana ni wa 20 years.
Mm.
Una mboka.
Mm.
Like wewe una struggle in life. Unaoa ya nini?
Okay, nikuulize aje? Wewe una haya, sikiza, acha niulize.
Yes, you are 20 years. Unaoa aje? Unaoa ya nini?
Acha niulize swali.
Eh.
Wewe uko trust, wewe una trust unaweza toka na mtu from, si unaona kama Njugush?
Mm. Mm.
Njugush huyu content creator.
Ehe.
Wakiwa na huyo bibi yake wametoka wapi?
Wametoka mbali sana.
Wametoka mbali.
Yes.
Okay, unaona ukiwa na msee, unaona ukiwa na dem, kuna venye wewe unajituma.
Mhm. Ehe.
Okay, lazima uvae fiti, ndo usiaibishe mtu wako.
Ehe.
Lazima ukuwe na hiyo, lazima ujitume hiyo design ya at least dem yako akikuomba credo uko nayo.
Naelewa. Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Haya, dem yako at least okay, mtu hakuna mtu anasikiagi poa ukipeleka dem yako umetembea na yeye tao, umemshika, mmeshikana, mna have fun.
Yeah. Mhm. Yeah.
Hiyo yote inahitaji do.
Mhm.
So as a man unafaa ujitume, unafaa ukuwe na dem.
Mhm. Yes.
Eh?
Aha.
Unaona hata kama tuseme for example uko 20, kuwa tu na dem.
Mhm.
Atakuwezesha kunini?
Mm.
Kuishi tu lifestyle na kaa fiti. Angalia msee mwenyewe na dem.
Lifestyle inakaa fiti. Eh. Mm.
Ushaikuwa time, tebu jiangalie pia wewe, acha nikupe for example poa na yeye.
Mhm.
Time una dem.
Mhm.
Yaani unaga hata say uko tu hivyo tu.
Yes.
Hata wezi unaweza piga wiki hata kama hujapiga maji.
Mhm.
Lakini uko na dem, lazima ung'are, lazima ukae fiti.
Mm. Mhm.
Sijui uko unanipata. Sijui na make sense.
Nini, so anakusaidia ukuwe msafi, si ndio?
Si usafi peke yake, hadi kujituma.
Aha. Unajituma nini?
Unajituma ndo at least like unajua mkiwa na mtu wako the right person.
Mm.
Unajua watu wengi sana sana, wasichana wengi sahii ni wakora.
Mhm.
Unajua.
Mm.
At least mnakaa na mtu wako mnaelewana. Ina for 10 years ama 5 years tunaweza taka kukua place fulani.
Mhm. Yes.
Haya, mnasema aje? Wewe si unafanya hivi na mimi nafanya hivi. Hii pesa tunaunganisha, tunalipa rent, tuna buy food, pesa fulani tuna save.
Mhm. Mhm.
Haya, tunaanzisha hata kama tuseme for example wewe umechorwa na yeye dem yako amechorwa job.
Mhm.
Mna save, mnafungua biz yenyu.
Mhm.
Haya, wewe unabaki ukiwa umenini? Ukiwa umechorwa job, unatuma dem yako kwa mboka.
Mhm.
Ama anabaki vice versa.
Mhm.
Sijui kama unanipata. Like Kukuwa na dem ni kitu poa sana. Mi according to mimi, kukuwa na dem.
Fine.
Dem, okay, si dem, si ati ukuwe tu na dem from nowhere. Ati uokole tu kidem kutoka huko. Madem ni wakora, ni wezi. Hao ni wezi.
Haya, ni wezi. Acha nikwambie.
Eh.
Ukiangalia science, nini ya dem, akili ya dem hugrow haraka. Actually akiwa early 20s.
Eh.
Nini akili yake inaanza sasa kuangalia vitu in future vile zitakuwa. Cause hata sahii ukimchukua anaweza create a home, si ndio?
Eh.
What about kijana? Kijana anaanza kugrow akiwa miaka ngapi? Like akili yake nao inaweza kufocus. Utoto hakuna, kila kitu ikiwa ni kufocus now. Anakuanga ni miaka ngapi?
Sasa ina depend. Mi according to mimi, ina depend na venye pia nitakwambia aje.
Ina depend na nini?
Sijui kwangu kama mimi unajua mi napenda kuongea kitu yenye mi nafikiria. Like unaona, tuseme for example ume grow, like background yako ijakuwa fiti.
Si poa ile.
Ijakuwa poa. Eh, unacheki?
Yeah.
Huwezi kuwa na hiyo kiherehere ati umekuwa uanze ati sherehe wale, huko hivyo sijui ni nini, sijui unanipata hivyo. Hiyo ujinga ujinga hautafanya. Lakini for mtu mwenye hata hajapitia, hata hajaionja life, inaweza kuwa mbaya.
Yes. Haya. Angalia hao watu wawili. Kuna mtu mwenye hajakapitia. Alafu kuna mtu mwenye hapa background yake lazima ajitume aokoe familia akijiokoanga mwenyewe.
Ndio afike kwenye anataka.
Sasa nikuulize, huu mtu umemletea demo hapa before focus. Ni sawa wataweka kila kitu pamoja, wapange maisha, but now kuna ka grace period, kuna ka period kenye mumepatana before sasa mfike huko. Kijana atakuwa asha lose focus cause sahii anafikiria vitu mbili. Huyu msichana ananipenda, huyu msichana tunaenda na yeye wapi?
Hakuna cha kufikiria.
Una get? Badala kusema like mimi na focus wakati nita achieve hii goal, now I focus na, ni change mind niende kwa a lady. Una set goal kama mwanaume, unasema mimi kama sijafika hapa, no distraction, cause ladies hao ndo watu sumbua kabisa in this world.
Okay. Okay. Okay.
Hawa ndio watu sumbua.
Haya. Okay.
Anakupatia amani alafu anaivuruga.
Hiyo nayo ni kweli. Wako hivyo.
Anakupatia amani wakati anataka kitu, wakati anataka kitu
Wako hivyo. Wameumbwa hivyo. Hiyo na huwezi change.
ni sawa.
Okay, point yako na get, una try kusema aje? Like tuseme for example wewe ni boy child. Like unataka ufike level fulani ndio uvurute udem.
Yes. Yeah.
Si ndio hiyo?
Uh-huh.
Sasa hiyo nayo ita make sense juu udem atakuja juu uko na kitu.
Eh.
Sijui uko unanipata.
Naelewa.
Atakuja juu hiyo kitu yenye uko nayo. Venye kushinda venye mungeanza na yeye na akikuja juu ya hiyo kitu yako uko nayo. We okay, wanaume tunakuwa wajanja. Utakuwa unaenda tu huko hivyo nje, unaona tu dem anakaa fiti, ako fiti, ako like anakaa fiti, si unajua si wanaume venye tunakuaga. Unaona tu hivi unamtamani na unapata umecheat. Lakini for the day mwenye umetoka na yeye chini, umefika na yeye hadi huko hivyo juu. Kuna venye utakuwa una feel guilty. Eh?
Ya kufanya nini sasa?
Ya kucheat hata.
Ya kucheat aje? Acha nikwambie, huu mtu yeye akipata do anafikiria vile atakutoka. Hakuna story ati tuweke 50-50.
Sasa ina depend.
Saa hii muanze fiti, si ndio?
Eh.
Wewe ikienda katika harakati ya kutafuta tafuta tu hivi, chunjwa job.
Eh,
Habaki job yeye mwenyewe. Bro, kaa kwa hiyo nyumba one week.
boss.
Utatumwa remote, alafu hiyo remote itakuwa inakuja na maneno. Inaanza polepole. Nisaidie hiyo remote.
Eh, boss, na nilikuwa umekapitia.
Ai bro man. Ah, tu bana, hizi ni vinyangarika za watu hizi.
Yaani hakuna vile naweza kuconvince kitu.
Ala.
Siwezi kuambia kitu.
Hakuna. Huyu hawa watu wachana na wao kwanza. Bro.
Ah, lakini for me, mi na believe kutoka na mtu from point A to point B. Mi na prefer hiyo.
Lakini
Kushinda ati nikue, I swear, mimi saa ati nitoke block tu hivyo vua. Eh? Ah, siwezi amini dem.
Hey.
Siwezi, siwezi.
Kwani saa hii unawaamini bado?
Okay, saa hii, unajua saa hii, saa hii wasichana wenyewe ni wakora.
We. Pole.
Wasichana kuwatetea ni ngumu by the way.
Bro.
Ni wasichana kuwatetea nyinyi ni ngumu. Story ya wasichana kuwatetea ni ngumu.
Mi chenye mi
Hata upate tu, hata tuseme aje. Unaona ukipata huo mwenye utaki, kaa tu na yeye.
Ukae tu na yeye.
Kaa tu na huyo mwenye hutaki. Otherwise, mimi niko na ndugu yangu, wewe unamjua? Unamjua?
Ehe.
Ah, si unajua venye ameosha vumbi na demu yake, wewe unajijua eh.
Wewe unajijua.
Eh, unajijua.
Sasa hata tu wacha tu tusiende mbali bro.
Unajijua venye umeosha vumbi wewe. Wewe, wewe, wewe. Ah.
Niliwahi acha duka full na mtu nikamwachanishia kila kitu, stock yenye nilikuwa nimeweka. Nakumbuka stock ya kwanza ya kuanzisha hiyo duka ilikuwa 100,000. 130,000. Yes.
By the way,
Nikaiwekelea, tukaendelea. Demu hakuwa anajua jua town. Mazee, kushika demu mwenye ajui town, heri uchukue tu mtu kilabu, mazee mtasikizana kuliko uchukue kienyeji pale home ati ukuje kujilelea.
Tabu sikiza. Kuna kitu nilikuwa nimesoma mahali.
Brother.
Kuna kitu nilikuwa nimesoma mahali. Unaona wase wana nini? Sijui, sitaki kuisema hapo hivi kwa kamera. Like hawa watu wanafanyaga hizi vitu mbaya mbaya. Like unajua dem, unapataga dem like amefanya sherehe, huyu dem amefanya clubbing, amefanya, ametoka hapo hivyo ameenda amefanya usherati zake.
Yeah.
Alafu at the end anaingia kwa Mungu. Like hawa wase wanafanya vibaya sana. Unapata ameingia kwa Mungu ndo ameokoka, amebati. Ama church boy hawa. Ati unaenda ati unaona tu kadem tu hivi kamevaa nguo za wakorino pale hivyo unakachomoa church.
Bana jo.
Buda. Buda.
Amekuja kuheal.
Buda.
Aliteswa huko akakuja kuheal.
Wewe umekuwa virgin kutoka uzaliwe, hujai fanya usherati yoyote. Alafu unapata tu na dem mwenyewe.
Si ndio?
Ai ai ai.
Alafu anakuambia tusiangalie past. We kwenda.
Eh, wenyewe madem.
Lazima unianalizie life yako kutoka vile kulikuwa, kukawa, kukaenda, kukawa, kukawa.
Madem fanyagi poa. Walai madem.
Si ndio?
Eh, manze.
Hata kama kuna mtoto, masingle mothers oye. Si ndio? Kama hako lazima tujue baba ako wapi, kila kitu iko aje. So hizo na zilo zingine unajua kana kwamba saa hii ukipea dem mimba na uende pale useme juu mimba ni yako, unaenda umchukulie SHA, umchukulie SHA.
Eh, manze hiyo kitu imeni. Ah, hiyo nayo upuuzi. Oh, dem, oh, ushampea mimba.
Wewe si uko na SHA, umweke kwa SHA yako. Unajua unaweza shikwa na defilement.
Ah, mimi sinalea mtoto wangu.
Unajua unaweza shikwa na defilement.
Ah, tabu rudia.
Saa hii upee dem mimba na juu ni yako, unaamua kumchukulia SHA. Wewe si, ni SHA yako unamweka hapo kama dependent, si ndio? Beneficiary. Bro, unajua unaweza shikwa.
Unashikiwa nini sasa?
We are talking about defilement. Kuna vile watu hawajuangi. Bro, saa hii kupeana mimba na umweke kwa SHA, anaweza kushikisha bado.
Wasichana kuwatetea ni ngumu.
Wasichana kuwatetea ni ngumu na
Wasichana kuwatetea ni ngumu. Juu lakini hatuwezi wadharau.
yes. Aha.
Hivyo tu ndo mmeumbwa. Sasa tufanye aje?
Yes, na kama wamenitenda, mi nimetendwa zaidi, nimeumia, mi mahali nimefika, nasema tu Yesu ni Bwana.
Lakini madem.
Heshimu wasichana na waogope kabisa, kila siku waogope.
Usiamini dem. Ah, usiamini dem. Usiwahi amini dem. I swear hata bibi mwenye nitaoa siwezi muamini 100%.
Yes, mimi nawaogopa sana. Hey. Mm?
Ah, siwezi amini. Siwezi muamini.
Mm-hmm.
Never.
Usiwahi muamini.
Dem ni wangu nikiwa na yeye.
Yes.
Hii masaa tuko na yeye hapo hivi. Wewe ni wangu hiyo masaa.
Uh-huh.
Lakini ukishatoka huko hivyo nje, my guy.
Kabisa. Mm-hmm. Ai.
Usherati imejaa huku.
Hey,
Eh, mi wasichana mimi. Eh.
ni noma jo. Nimekutana na watu huku
Hata venye nasema nasikiaga ati sijui ati tena sijui unazaliwa tena unarudi ukiwa sijui msichana sijui nini hizo sijui zinakuwa myths sijui ama ni nini.
we,
Sitaka kurudi nikiwa dem.
ni mbaya.
Okay, dem pia kuna venye huwa mnasuffer, huwa kuna venye huwa nasuffer huku nje hadi unaona dem fulani hapo hivyo anapitia mbaya.
Aha. Mm-hmm. Yes.
Lakini bado hapana.
Mm. Mm.
Madem ni wanyama.
Man.
Dem anaweza kufanyia tu kitu hivi hadi ushangae.
Mm. Si ndio? Sina kwambia mimi mwenyewe. Kai, bro. Hii, sijui nikwambia aje. Hawa watu hawa. Mimi huyu wa kuachia duka.
Lakini hakuna kuongea kwa nataka kulia.
Huyu mwenye niliachia duka ni bloody fucking. Akwende na huko.
Tulia, tulia boss.
Huu mtu kai.
Tulia, tulia. Hakuna kuongea na hasira.
Ah ah, sasa ni hivyo. Ah, relax, relax, relax.
Tuache hasira. Tuache hasira. Tuache hasira. Haya, ongea sasa. Kama tumeana hasira.
Si ndio nilikuwa kwambia aje?
Ongea sasa kama tumeana hasira.
Unaona kienyeji, usiwahi chukua ujilelee.
Eh.
Huu mtu akijua tu vitu za town, bro, unapigangwa character development moja tu hivi.
By the way, hao wanakuwa wabaya. Ulikuwa umechukua kienyo? Ulikuwa umechukua kienyo?
Nijilelee.
Eh, manze pia mimi nishaipenda kadem fulani hapo hivyo.
Bro.
Kadem. But then acha ni sana nikupe story. Kuna madem, madem anakuwa tofauti. Kuna madem hupenda sana. But then mimi sipendi dem ananipenda sana. Mimi
Kupenda sana ama kukupenda sana?
Mwenye ananipenda sana. Sipendi.
Oh, si kupenda sana.
Sipendi dem ananipenda sana.
Unapenda mwenye anapenda sana.
We bro, shika shika, dem ananipenda sana.
Lakini hapendi sana.
Si mimi ndo napenda.
Oh, ah, wewe ndo unapenda sana.
Unaongelea kupenda nini? Kwa nini unapenda gani wewe?
Sio wewe ndo unapenda sana.
Unaongelea nini wewe?
Demu hapendi sana lakini anakupenda sana, si ndio?
Unaongelea nini? Unaongelea nakuona 18 wewe. Nakuona 18.
Hey, kwani kupenda ni vibaya?
Haya, kuna huyu dem.
Eh.
Dem tukapatana tu na dem tu hivi, tuka vibe nini nini, tukaenda akakuja. By the way, dem alikuwa fiti. Sitaki kutaja kwenye alikuwa ametoka, atajijua na sitaki ajiringe.
Yeah.
Huo dem, by the way, dem alikuwa anakaa fiti. Kila mtu alikuwa anasema huyo dem anakaa mi bro, kuna mtu mwenye akiniambia tu dem anakaa fiti, najua huyo dem ameweza mbaya.
Walai.
Mi kuna jamaa, acha tu na jamaa. Kuna msee sasa ati ni post tu dem hivi. Kuna watu najua like unapata dem umempost, hakuna mtu anasema anakaa vibaya. Hakuna mwenye anamtoa makosa.
Mali safi.
Dem ako sawa, ako sawa.
Mali safi.
Alafu ananipenda mbaya.
German machine.
Saa shida mi simpendi.
Hey, hey. Haya, sawa, unapendaga mwenye akupendi na yeye anapenda mwingine mwenye amupendi.
Mi sitaki mwenye ananipenda sana.
Na juu siku ya leo ilikuwa tu ya introduction na kunguzia baadhi ya vitu zenye tutakuwa tukiongelelea. Simuturuhusu tu tuisimamishie hapo, na next sasa itakuwa mwecheche.
Next itakuwa mbaya, mbaya.
Itakuwa ni kama episode 1 sasa.
Itakuwa mbaya.
A topic tunaichambua. Kama uko na life history yenye inakuchanganyanga, unaweza taka mtu isomeshe mtu kitu mahali, si ndio? Juu kupitia hizi story we change lives, we entertain, we inform na kila kitu kabisa.
Manze, the more tunaongea hivi, the more mtu anaanza kukua hadi emotional, hadi unasikia tu kuongea, kufunguka, yaani unafunguka, lakini next time itakuwa mbaya, trust me.
Yeah. Yes. Kabisa.
Nitakuja hapo hivi kuambia venye nishaioneshwa dust, venye pia mimi nishaioneshana dust. Si lazima ati ukuwe ndo unaoneshwa dust. Nishaioneshana dust. Vitu zenye nimepitia na madem, vitu zenye nimefanya, kila kitu hapo.
Wewe unasema zako, yangu ni movie. Mi nasema ni episode kwanza, ni series.
Series mzima.
Na vile nilikuja mi natoka tu hivi. Unaambia nini watu ya mwisho?
See you in the next episode.
JMCTV Podcast. Real talks, real vibes. Top sound, let's learn. Be informed and entertained. JMCTV, your podcast.